Wa 2019, Saida alitoka katika msikiti wa Al-Amin, kaunti ya Nairobi, akiwa na tabasamu. Hii ni kutokana na zawadi iliyoweza kubadilisha maisha yake. Kupitia Zakat Kenya, shirika la kijamii linalolenga kubadilisha maisha ya jamii ya Waislamu, Saida aliweza kupata ng'ombe mmoja wa maziwa.
Last year our success was around 60%. This year we're targeting 75% inshallah for the beneficiaries that we have for this year. The lady Saida, she's in Embu, and alhamdulillah she has children. Her husband is not with her. She's a single parent, and until now she's selling milk in Embu. She's one of the beneficiaries that we managed to help last year. As you know, Zakat is in different forms. Kuna mifugo, we have money. So the one we got is a goat and a cow, and alhamdulillah it is now helping her to sustain her family.
Quran na Hadith zimehimiza umuhimu wa kutoa na kusaidia wasiojiweza, jambo ambalo bado linaendelea kutimiza na wale wanaojiweza. Kutana na Jauria Muhammad aliyefaidika na Zakat Kenya mwaka 2019. Jauria amesema kuwa maisha yake yamekuwa ya tabu, hakuwa na pesa za chakula wala kulipa nyumba alimokuwa anaishi.
Sasa maisha yangu before Zakat Kenya, hata nataka niwashukuru sana juu ya nini? Walitupatia training kwanza before watupe pesa. Sasa wakikutrain unaelewa, yani unafunguka akili, unaelewa vitu mingi sana zenye unaweza fanya zikakupea pesa. Sasa ndio kitu niko nayo leo. Hata walinitembelea wakakuja kwangu, mimi waliniletea nyumbani pesa. Waliona mali ndikuwa naishi, saa hii ndihama hapo, siishi hapo. Nyumba ilikuwa ndogo sana, ndogo sana, hata sikuwa naweza weka kitanda.
Nairobi ina wakazi wa zaidi ya milioni 4, huku wengi wao wakiwa maskini na kujitahidi kutafuta chakula cha familia zao. Hii leo Jauria ni mama mwenye furaha aliyefanikiwa katika biashara yake baada ya kupewa mafunzo na fedha za kuanzisha biashara yake.
Nafanya biashara ya aina mingi kulingana naendanga na situation vyenye iko. Nauzanga mafuta, unga. Nikiona pesa ikuji vizuri nauza mboga. Nikiona pesa ikuji vizuri nauza maandazi. Kama saa hivi yenye iko sasa, kama kwa sasa kuna corona, mtu una divert juu unaona unga watu wengi hoteli wamefunga lakini lazima mtu akule. Utaenda uuze maandazi na chai, utapata pesa yenye naweza kusaidia ukasurvive.
Hamsa Fatuma, mkazi wa Kikuyu, amesema kwamba aliomba msaada wa Zakat Kenya ili kuanzisha mkahawa wake na ni ndoto aliyokuwa nayo kwa miaka mingi.
My life before Zakat Kenya, I used to do some small businesses, but it was falling because I didn't have enough capital. But now that we go through that training to Zakat Kenya, right now I'm able to manage my finances very well because we have been a lot of courses like entrepreneurship. Now we know how to separate money from money's home and business money.
Ni wengi walioweza kufaidika na Zakat Kenya ikiwemo Nurdin Adetui.
I have little problem, so I told my friend. My friend said, you helped me to go to Zakat Kenya. That's why I come. So during the time I came to Zakat Kenya, he said, what's the kind of problem? I explained to him. He said, no problem. This solution is we have 2 weeks or 3 weeks program for trainings, entrepreneurship, to help the people, empower the people for how to make business. Many people do business, but later it fails or business collapse. What will happen? Because many people don't have idea or any knowledge about the business you want to do. But after then, so he'll have a lot of experience about the people come to Zakat Kenya for any help. So after then, maybe 3 months or 2 months, it came later, so you need help again. So that's why Zakat Kenya organized the program. So many people don't understand what you want to do.
Zakat Kenya imeweka mikakati ya kuhakikisha wale wasiojiweza katika jamii wameweza kusaidiwa, si kwa kupewa chakula tu, bali kupewa mafunzo na fedha za kuanzisha biashara.
The part of the training is calling self-awareness, where are you coming from, where are you going? So this business you want to do, if Zakat Kenya help you with money, how to investment money, how they lost money again. So you're supposed to learn how to do business to empower you for your future and help community.
This program is to highlight on the plight of the Muslims which are facing. As you know, Zakat, we say it's a forgotten pillar. So we are collecting Zakat and giving to the beneficiaries. Our main aim is to collect Zakat. And as for us, Zakat Kenya, we've divided our collections into three. We deal with education, we deal with health and empowerment. And today we are giving Zakat to 23 beneficiaries whom we hope that will be empowered and inshallah they'll have a better future for themselves.
Katika hafla iliyoandaliwa Masjid Al-Amin mjini Nairobi, takriban wakazi 28 waliweza kuzawadiwa vyeti vya kufuzu kwa mafunzo ya uhamasisho.
Today this is our second public distribution. Last year we had one, and this year we are having this one for 23 beneficiaries. Our beneficiaries for this year are 26, but the ones that have gone through the empowerment program and they'll be given their dues today is 23.
Zakat Kenya wanafanya kazi na mashirika mbalimbali ili kuweza kupata wale wasiojiweza katika jamii.
We work hand in hand with several groups within Nairobi, and they are the ones who give us the beneficiaries because they are the people on the grassroots level. So we as Zakat Kenya have worked with different organizations in Nairobi, areas from Mukuru to Dandora, Kibera, Park Road, Eastleigh. So the groups that we work with are the ones who select the people that are going to benefit. So from our office, we do our background check, we confirm, then we do some training for them. Like these ones have done 2 weeks entrepreneurship, digital marketing, Islamic business ethics course for 2 weeks. Now today they are going to get their zakat.
Kuanzisha biashara na kuendeleza biashara ni vitu viwili tofauti. Ali Khalid, mwenyekiti wa Zakat Kenya, amesema kwamba anafuatilia kwa karibu wale ambao wameweza kufaidika kupata msaada ili kuhakikisha biashara zao zinaendelea kunawiri.
We do follow-ups, and for this particular one, our first follow-up will be a week from now. We want to make sure that inshallah, when we give them their zakat, within a week they've established their businesses. Because we've been doing training for them, they've given us their proposals, we've trained them, and now we want to see them, inshallah, that next year they will not be in the same category that they are working in. That is why we have this Nufaisha program that we've been working with, to be able not to just to give people money, but they go through training, they go through counseling, self-development, then they are going through entrepreneurship training, and then they do some Islamic business ethics. Then after that is when they graduate, and then now we give them the zakat.
Wakishirikiana na mradi wa kuhamasisha wanufaisha, Zakat Kenya inatoa mafunzo maalum ili kusaidia waliofaidika kuendeleza biashara zao.
Yes, it is the way that we feel like we need to bring the change. Because bila ya kufanyia wale wanaopata hizi senti kuwafanyia training, because we've noticed that in the training, like in the counseling session, there's a lot that they need to know. They don't even know themselves, some of them. You know, we want to change the mindset from a beggar or from a receiver to an entrepreneur, someone who can believe in themselves and work and bring the change. Because as we give people money, sometimes they just go and misuse this money. But we want, inshallah, that with these teams that we are working with, we'll do some follow-ups for them. Inshallah, until 4 months, we want to know that these people, they've received this money, that's going to bring a change to their families.
Hakuna shirika ambalo halikosi misukosuko. Zakat Kenya pia inakabiliwa na changamoto si haba. Nikiripotia ripoti Horizon, jina langu ni Ibtisam Jamal.
You know, people who have been, some have been rendered to be beggars. So even, you see, in our training, sometimes someone anakuambia, I'm supposed to go kibarua, now I have to come for training. So you have to like sort transport, Sort ile kibarua ambayo angefanya hiyo siku unampatia, and then now the problem comes is when their mindset, to change their mindset from receiving to working and giving, it's a big challenge for us, because you find like some people, you'll give them money, they will disappear, they'll never contact you again. So this is something that is really, it's a bother to us. So that is why we are trying our best to make follow-ups.